Hello guys, leo tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kutumia platform ya TradingView pamoja na GoCharting. Tutakwenda kuangalia hizi platform ambazo zinafanya kazi na ipi bora kwako katika matumizi. Kwa hiyo tutakwenda kuanza na TradingView, tutakwenda kuangalia namna ambavyo TradingView ina function, namna kuweza kuaccess TradingView na namna ambavyo unaweza kufanya analysis katika TradingView. Then baada ya hapo tutakwenda kuangalia katika upande wa gocharting.com na kuweza kuangalia platform ya GoCharting, namna ambavyo ina operate na namna ambavyo inafanya kazi. Kisha tutakuja kuangalia ipi ni platform bora kwako kwa kuweza kutumia katika namna ambavyo unaweza kuzi access. Tutakwenda katika search na tutaanza na TradingView. Tutaandika tradingview.com, then utakwenda kusearch, kisha itafunguka kama hivi. Na katika upande wako hapa pia unaweza uka sign out, lakini pia unaweza uka sign in kwa ajili ya kuweza kujisajili. Then baada ya hapo utakwenda kwenye chat. Unaweza ukajisajili au usijisajili, lakini mwisho wa siku ukibonyeza kwenye chat itafunguka hivi, na hapa ndipo ambapo utakuwa chat yako imefunguka. Kwa hiyo hii ndio TradingView yetu na ndivyo ambavyo inaonekana. Kuna upande wa kusearch hapo, unaweza kusearch pair yoyote ile USD, na mimi napenda kuchagua USD. Unaweza kuona ziko nyingi, unaweza kuchagua forex FXM, chart za FXM, lakini pia unaweza kuchagua USD Aonda au USD katika upande wa forex.com. Hizi ni aina ya mabroker ambao TradingView wame input data zao, ambao unaweza kuchagua broker yote ambayo unampenda, lakini mara nyingi mimi napenda kumchagua pair za USD, lakini katika upande wa Aonda, broker Aonda. Then chart yako ya USD itaonekana hivi. Hapa ni katika upande wa time frame, hapa ni upande wa candles, hapa kuna compare, kuna indicator, kuna finance, kuna template, alert na pamoja na replay. Na kitu kingine kwamba katika upande wa TradingView unaweza uka change hii background yako katika namna yote ile. Unaweza ukaja hapa kwenye setting, then ukaenda kwenye appearance, then background, unaweza ukachagua yoyote, ukachagua kala hii, ukachagua kala hii, ukachagua black kama hivi unavyoona, ukaipa okay na ikaonekana hivi. Hii ni katika upande wa kuchagua background yako, lakini pia kuna tools tofauti tofauti. Kuna cross kama ambavyo unaweza kupata kwenye MT4 yako. Pembeni hapa kuna dots ambavyo unaweza kutumia kama hii dotted, then kuna hii arrow kama hivi, then kuna hii erase ya kufuta, then kuna tools nyingi. Bonyeza pembeni hapa, hakikisha kwamba unapobonyeza hivi kuna kamshale upande wa kulia, then unabonyeza unaweza kupata hizi tools. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unabonyeza upande wa kulia uweze kupata hizi tools. Kuna tools nyingi, kuna trend line, kuna anchor view up, zipo nyingi, kuna relay, kuna arrows. Lakini pia namna nyingine ya kuweza kutumia hizi, kuziweka pamoja hizi tools, unaweza kubonyeza hapa, kwa mfano hii arrow ukabonyeza add as the favorite, alafu ukabonyeza labda nyingine ambayo nataka kutumia, let's say Fibonacci, ukabonyeza pembeni hapa, inakuwa ni add pembeni kama tools ambayo unaipenda, ili inakupatia urahisi unapokuwa unatumia usipate shida. Kwa unaweza ukaja uka add huku hizi ambazo unazipenda, play uka add, then unavyoona ukiadd kama kati ya tools unaipenda, basi inakuwa added hapa pembeni. Kwa mfano una brush, unabonyeza pembeni hapa kwenye nyota inaji add, rectangle, path inaji add pembeni, curve. Zote hizi ni aina ya tools ambazo unaweza ukazitumia ukaidrag ukaiweka hapa juu au ukaipandisha, ukaiweka juu au ukaipandisha chini hapa. Then ukaja huku, zipo tools za kila aina. Kuna long hii kwa ajili ya kucalculate Kama price inapanda, hii ni short kwa ajili ya price kushuka. Kuna date range unaweza ukaiadd, price range ukaiadd, kuna ghost feed, bar pattern. Hizi zote ni tools ambazo unaweza ukaziadd, na once unapoziadd hapa pembeni, basi unakuwa huna shida ya kuanza kurudi huku na kuanza kutafuta moja baada ya nyingine. Kwa hiyo unaweza ukachora line yako hapa kama unavyoona, au ukachora hii arrow yako. Hizi ni moja ya tools ambazo zinapatikana katika upande wa TradingView. Kitu kingine ambacho kinapatikana katika upande wa TradingView, ukibonyeza upande wako wa kulia hapa kuna hizi watch list, ambapo sasa kwenye upande wa watch list huku unaweza ukatoa hizi aina za pair ambazo umeziona huku pembeni, ukatoa zote, ukatoa hizi watch list, then ukaja uka-add pair zako, kwa mfano Euro USD ukaiadd katika watch list yako, then ukaja hapo katika GBP Japan Yen ukaiadd katika watching list yako na inakaa upande wa kulia. Ukaja ukaandika Euro Chief ukaiadd, then ukaja hapa ukaandika gold USD ukaiadd, then ukaja ukaadd USD Japan Yen. Una search tu hapo, then ukibonyeza left hapa pembeni unakwambia add to the watch list. Ukibonyeza basi zinatokea upande pembeni, na unaweza usije unakuja tena huku unaanza kusearch, bali unakuja tu unabonyeza kwenye watch list, basi pair zako zote zinafanyaje? Zinabadilika kama ambavyo unaweza kuona. Bonyeza hapa gold ina change, USD Japan Yen ina change, na unaweza uka minimize kama hivyo then ukaitumia. Kwa hiyo kwa wale wengine ambao tunapenda kutumia tools tofauti tofauti, kwa mfano napenda kutumia VWAP, nakuja kwenye indicator hapa, na upande wa indicator hapa naweza nika search VWAP ambayo ni volume weight average price, nikai add hii na ibonyeza add as a favorite. VWAP inapatikana pia kwenye sehemu ya indicator na strategy. Unaweza kama ni mtumiaji wa VWAP strategy unaweza ukaitumia. Zipo VWAP nyingi, kuna anchor VWAP, lakini pia na unaweza ukaiadd anchor VWAP. Zipo aina nyingi tofauti tofauti. Kitu kingine volume profile. Kwa upande wa TradingView inakupa volume profile, kuna fixed range, kuna session range, kuna session volume, kuna session volume HD na kuna visible range. Sasa katika upande wa TradingView yeye anakupatia fixed range. Hizi nyingine zote hauwezi ukazi access mpaka ulipie. Kwa mfano unaona volume profile hii inabidi ulipie katika kifurushi kile cha premium. Kwa hiyo ili uweze kuaccess hizi nyingine basi unaweza kulipia, lakini katika upande wa fixed range unaweza ukaitumia bila shida yoyote. Kwa hiyo hapa nimekuja nime add fixed range, sawa. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaitafuta hiyo nani, nitaitafuta hiyo fixed range kama ambavyo unaweza kuiona, nikaanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo katika upande wa TradingView inakupa fixed range ambayo unaweza kuitumia katika matumizi ambayo wengi tumekuwa tukitumia volume profile, market profile in general, na tunakuwa tukihitaji zaidi kuweza kupata hizi tools kwa ajili ya kutusaidia kuweza kupiga hatua kwenye market, na ni tools ambazo zina msaada mkubwa sana katika trading. Kama hujapata nafasi ya kusoma market profile na volume profile in general, basi Namna kunipata, unaweza ukanipata nikakufundisha darasa hili kubwa ambalo linakuwa limebeba vitu vingi kwenye market, na katika namna moja au nyingine basi unaweza kuona matokeo makubwa katika career yako au katika biashara yako ya forex. Kwa hiyo hii ni namna ambavyo unaweza kutumia volume profile katika TradingView, lakini katika TradingView yeye amekupa fixed range, sawa? Session range pamoja na invisible range, session volume pamoja na invisible volume hajakupa kama unavyoona hapa, invisible range, session volume HD na session volume mpaka uupdate. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vingi katika upande wa TradingView kama ambavyo unaona unaweza kukuza chati yako vizuri, ukafanya analysis yako vizuri na ukatumia tools zako vizuri. Kwa mfano rectangle unaweza kutumia. Kwa hiyo unaweza kutumia tools tofauti tofauti kwenye market kwa kutumia TradingView. Sawa. Na TradingView hii ni free plan ambayo unaweza kuitumia, lakini pia unaweza kupublish. Kama kwa mfano unataka kusave hii charting yako ambayo umefanya analysis, unabonyeza hapa. Kama hujaona vizuri, unabonyeza hapa kwenye kamera, then itafunguka hivi, then baada ya hapo utasave as a image. Baada ya hapo utasave nani yako analysis yako uliyofanya. Sawa, unaweza kubadilisha time frame yoyote 30 minutes. Lakini pia kitu kingine ambacho TradingView inakupa replay. Sawa, inakupa replay kwenye market. Nafikiria pia kwenye time frame ya 5 minutes, lakini katika upande wa TradingView, ili uweze kutumia replay kwa ajili ya kupeleka mbele market, kufanya backtesting kwa kurudisha nyuma, kuweza kujua hapa market ilifanya hivi ilifanya hivi, basi itakubidi ulipie, sawa, kuweza kutumia hichi kitufe cha replay. Kwa hiyo hapa ni katika upande wa TradingView. Kwa hiyo kama ulikuwa una swali lolote kuhusiana na TradingView, basi unaweza ukaniandikia hapo chini katika comment, nami nitasoma comment, nitajua namna gani ambavyo unahitaji msaada, naweza kusaidia. Lakini pia katika kitufe hapo chini, katika bio hapo chini unaweza ukaona nime add group la Telegram, unaweza ukajoin, ni free group ambalo unaweza ukajoin, natuma tips tofauti tofauti ambazo zinaweza kusaidia wewe kwa namna moja nyingine kuweza kupiga hatua kwenye market. Sawa? Na utakuja katika search engine yako hapo utaandika gocharting.com, na utakuja utaangalia hapa nimekuandikia gocharting.com na itafunguka kama hivi. Ni vyema ukajisajili. Kwa kujisajili utakuja hapa kwenye login, kisha